More than 20 traders in Kitale town are counting their losses after a huge fire razed down their property last night. The fire, whose cause is unknown, started around 8 p.m. and gutted down business premises until midnight, when the Kitale Fire Brigade managed to contain it. Among property lost in the fire include second-hand clothes, shoes, sewing machines, among other valuable items. Tawan Ward MCA Dadi Mwambwa, who visited the scene, decried the increase in the number of fire incidents in the town and called on the county government to increase the number of fire engines to avert further disasters.
Nimekuja mbio kuja kujaribu kuokoa, hakuna chochote nimeokoa. Sasa naomba serikali itusaidie, ikuja hata ituletee gari za moto mingi, kwa sababu Trans Nzoia ni kaunti kubwa.
Shetani anatutembelea sana, lakini ndio hali tunasema ni bahati mbaya, na pia kuwahimiza watu wetu haswa wanapojenga waangalie nyaya za stima ziwe ni ile standard inatakana, ili at least tuweze kukosa mikasa ya moto kutokea. Na pia kushukuru gavana wetu Khaemba kwa kututafutia hizi mashini za kuweza kuzima moto. Zimekuja kwa wakati, wamejaribu, angaa moto ulikuwa mkubwa sana, wamejaribu na pia ile ya Ketia. Kwa hivyo entirely nashukuru kaunti yetu, na ninaomba pia na nitaweza pia kuwasilisha hoja hili bungeni, kwa kuwa tunazidi kuwa na mikasa mingi na mashini ambaye tunaye naona inalemewa, ili at least gavana wetu tutaweza kukaa keti naye tumuadvise ili ya kwamba aongeze mashini nyingine kama mbili ama tatu, ili at least tuweze kusaidia watu wetu wanapopata majanga kama haya.